Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion DENI, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wa kukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atafanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi ITAPIGWA MNADA hii.
Tusipoendelea na ujenzi wa reli hii tukakamilisha, fedha hizi tulizozilaza pale chini zitakuwa hazina maana. Kwa hiyo kwa njia yoyote, kwa vyovyote, tutakopa, tutaangalia njia rahisi, njia zitakazotufaa za kukopa, kwa sababu fedha hizi hatutazitoa kwenye tozo wala hatutazitoa kwenye kodi tunazokusanya ndani. Ni lazima tutakopa. Kwa hiyo tutakopa ili kukamilisha mradi huu, kwa sababu tusipoukamilisha, fedha tuliyoilaza pale ndani itakuwa haina kazi na haina maana. Kwa hiyo ni lazima tumalize huu mradi, tukope, twende tumalize huu mradi. Na nitoe maelekezo kwamba tunapokwenda kumaliza, kipaumbele kitolewe kwa yale matawi ambayo yanatuunganisha na nchi za jirani, ili tuweze kufacilitate, tuweze kurahisisha biashara zetu, tuweze kuingia kwenye masoko ya nchi jirani. Itapendeza tukimaliza reli humu ndani Tanzania, lakini ni vizuri zaidi tukimaliza, lakini tuende kwenye nchi za jirani, tuunganishe huko, ili tuweze kutumia na fedha hii tunayoikopa, tuweze reli hii ifanye kazi, izalishe na turudishe. Vizuri. Na mkipita pita huko mtaona kwamba hakuna mradi uliosimama. Mkipita mabarabara ya Dar es Salaam, kazi inaendelea. Ujenzi wa sijui Kigongo Busisi, daraja linaendelea. Ujenzi wa mabarabara huko mikoani yanaendelea. Hakuna mradi uliosimama. Miradi yote inaendelea. Nataka kuambia Watanzania tutasimamia miradi iendelee. Kwa hiyo kama walidhani kutakuwa kunasimamishwa miradi ili wapate la kusema, halipo. Halipo. Tutaendelea na ujenzi wa miradi. Kuna jitihada za kutuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa kuliko ya kwetu. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee. Kwa sababu ukikopa unajenga sasa kwa haraka. Unajenga sasa kwa haraka kuharakisha maendeleo. Ukisubiri ukusanye za kwako utamaliza lini kujenga? Mradi wa matrilioni unasubiri ukusanye za kwako, utaumaliza lini? Lakini kopa, tengeneza, kusanya, nenda kalipe. Pole pole. Na wakopaji wanakupa muda miaka 20. Ni kujua tu kunegotiate kwenye mikopo. Tumekopa concession loan, mkopo wa masharti nafuu, miaka 20, unakudhuru nini?
Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion DENI, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Wa Tanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli, ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka, pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atafanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa, endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi ITAPIGWA mnada hii.
Tusipoendelea na ujenzi wa reli hii tukakamilisha, fedha hizi tulizozilaza pale chini zitakuwa hazina maana. Kwa hiyo kwa njia yoyote, kwa vyovyote, tutakopa, tutaangalia njia rahisi, njia zitakazotufaa za kukopa, kwa sababu fedha hizi hatutazitoa kwenye tozo wala hatutazitoa kwenye kodi tunazokusanya ndani. Ni lazima tutakopa. Kwa hiyo tutakopa ili kukamilisha mradi huu, kwa sababu tusipoukamilisha, fedha tuliyoilaza pale ndani itakuwa haina kazi na haina maana. Kwa ni lazima tumalize huu mradi, tukope, twende tumalize huu mradi. Na nitoe maelekezo kwamba tunapokwenda kumaliza, kipaumbele kitolewe kwa yale matawi ambayo yanatuunganisha na nchi za jirani, ili tuweze kufacilitate, tuweze kurahisisha biashara zetu, tuweze kuingia kwenye masoko ya nchi jirani. Itapendeza tukimaliza reli humu ndani Tanzania, lakini ni vizuri zaidi tukimaliza, lakini tuende kwenye nchi za jirani, tuunganishe huko, ili tuweze kutumia na fedha hii tunayoikopa, tuweze reli hii ifanye kazi, izalishe na turudishe vizuri. Na mkipita pita huko mtaona kwamba hakuna mradi uliosimama. Mkipita mabarabara ya Dar es Salaam, kazi inaendelea. Ujenzi wa sijui Kigongo Busisi, daraja linaendelea. Ujenzi wa mabarabara huko mikoani yanaendelea. Hakuna mradi uliosimama. Miradi yote inaendelea. Nataka kuambia Watanzania tutasimamia miradi iendelee. Kwa hiyo kama walidhani kutakuwa kunasimamishwa miradi ili wapate la kusema, halipo. Halipo. Tutaendelea na ujenzi wa miradi. Kuna jitihada za kutuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa kuliko ya kwetu. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee. Kwa sababu ukikopa unajenga sasa kwa haraka. Unajenga sasa kwa haraka kuharakisha maendeleo. Ukisubiri ukusanye za kwako utamaliza lini kujenga? Mradi wa matrilioni unasubiri ukusanye za kwako, utaumaliza lini?